La kwanza, sote hatutaki kufa. Hapa sote tuliopo hakuna mtu ana haja ya kufa. Na kusema kweli, ikiwa kuna mmoja hapa anatamani kufa hivi sasa, mimi namuomba kwa heshima kubwa ainue mkono juu. Akiinua mkono juu, mimi ninayo mbinu nitamfundisha, atafia hapa hapa muda huu. Ainua mkono. Si unaona watoto wamekaa kimya? Hakuna anataka kufa ya akhi fadhil. Jambo la pili ambalo sote hatutaki na mashahidi wakuwa hawalitaki wako hapa hapa ni uzee. Hakuna mzee hata mmoja anayependa uzee wake umemvamia tu ule uzee. Waulizeni wazee kama wakikhiarishwa hivi, mnakhiarishwa wazee, endeleeni kuwa vizee hivyo hivyo au mrudishwe muwe vijana wadogo? Mnachagua nini? Uzee, si unaona wanacheka mabwana wako hapa. Uzee hatari. Uzee unakuzuia mambo mengi, mengine ya maana tu, mengine ya maana kabisa. Uzee unakwambia hili usifanye. Miaka ya zamani unazo nguvu, ulikuwa unaweza kusoma juzuu 5 6 kwa usiku mmoja, na makamu yote rasmi, sika na huandi, usiku mmoja ukamaliza makamu zote. Na tuelewane, kama huelewi haya yakuhusu. Yaani ukiona nachosema hujafahamu ujue huhusiki, subiri aje anayokuhusu. Uzee ukikukuta nusu aya huimalizi, uzee umekukuta, pumzi hamna za kusoma Qur'ani ya kutosha. Sasa kama hujanielewa basi, uzee wazee wote hawaupendi, lakini ndiyo kadari ya Mungu, umewakuta tena. Na baada ya kuwa wazee mmekuwa wazee, sasa ni kusubiri mauti tu, hakuna kurudishwa kijana. La muhimu muombe, na siye tuwaombeeni mpate mwisho mwema, mfe vizuri kama alivyokufa Al-Alama tulokaa kaburini kwake hapa, lakini hakuna kurudi kuwa kijana.